Haleluya. 1 2. Bwana Yesu asifiwe sana mahali popote ambapo uliko, na kusalimu katika jina la Yesu na kwa upendo wa Mungu. Natumai ya kwamba uko salama katika Yesu. Nataka tushukuru na tuombe ndiyo tusikie neno la Mungu katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunasema ni asanti, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, ewe Mungu wa majeshi, kwa sababu ya rehema zako, upendo wako na ukuu wako Jehova. Tunakushukuru na tunasema uinuliwe na upewe sifa na utukufu. Bwana, tunaomba ukaweze kutunenea katika neno lako, utushauri, utuongoze na utuinue katika jina la Yesu. Bwana, ninashukuru hata juu ya siku ya leo, na tunaitakasa kwa damu yako Yesu, na tunaomba utubariki katika jina la Yesu. Tunaomba, tunaamini. Amina. Nataka tuingie katika Biblia tukaweze kusoma na tusikie ni nini ambacho Mungu ametuandalia siku hii ya leo. Na tunasoma katika kitabu ambacho ni cha Wathesalonike, na tutasoma Wathesalonike kuanzia 1. Wathesalonike ni hapo kuanzia 1 4:15. Wathesalonike wa kwanza pale 4:15 inasema hivi ya kwamba, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na hao katika mawingu, ili tumlaki Bwana kule hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele milele. Ndugu mpendwa, hebu sikiliza neno la Mungu nasema kuna siku ambayo inakuja, siku ambayo ni ya unyakuzi, siku ambayo ya Yesu kurudi, siku ambayo watu wa Mungu watanyakuliwa, watashukuliwa na watakosekana hapa duniani. Neno linasema wakati huo tarumbeta itapigwa na Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Yesu atashuka kutoka mbinguni na atakuja kunyakua walio wake, na wale waliokufa katika Bwana watafufuka. Hiyo siku inakuja, Imekaribia. Maana nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo ni za mwisho, ni nyakati ambazo zilizokuwa zimenenwa, wakati ambapo neno la Mungu linakuja kutimia, wakati ambapo kilichonenwa kitakuja kutimia. Ninakwambia kwamba dunia hii kuna wakati ambapo tarumbeta itasikika, kuna wakati ambapo Yesu atarudi, kuna wakati ambapo watu waliokufa katika Mungu watafufuliwa. Kuna wakati ambapo wale ambao wanamngojea Mungu watamuona akirudi, na hiyo wakati imekaribia, maana tuko katika nyakati hizo ambazo ni za mwisho. Watu wengi huwa hawajiandai kwa sababu ya unyakuzi wa Yesu, unyakuzi wa kanisa. Hiyo ni kusema kanisa itanyakuliwa, watu watanyakuliwa, wale waliokuwa wameokoka katika ukweli na utakatifu, wale wa kuokoka ya ukweli, Yesu atarudi na atawanyakua. Wale waliokufa wakiwa na utakatifu watafufuka pia, maana neno la Mungu lazima litimie. Na watu wengi huwa hawajiandai kuhusu kukuja kwa Yesu na kurudi kwa Yesu. Ndugu mpendwa, dunia hii hata kama unaipenda namna gani, kuna wakati mmoja utaacha dunia hii. Dunia hii hata kama una mali kiasi gani, utaiacha na hautaenda na mali, utaacha kila kitu. Na ndio maana tunafaa kujiandaa, tunafaa kujiandaa kwa sababu ya siku ambayo hatujui. Maana Yesu atarudi wakati mmoja. Yesu anarudi, na akirudi ni wale ambao waliojiandaa watakao nyakuliwa na kumulaki Yesu. Ndugu mpendwa, wakati huo ndio neno ambalo huwa linasema katika kitabu ambacho ni cha Mathayo. Hebu tusikie Mathayo 24, tusikie vile ambavyo kutakuwa wakati Yesu atarudi. Mambo inasema hivi, Mathayo 24 pale 16. Sikia sasa, anasema hivi, ndipo tusome pale 16, inasema hivi, hebu sikia ya kwamba wakati huo wanawake wawili watakuwa wakiwa shamba, mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Sikia, na wanaume wawili mwingine mmoja atanyakuliwa na mmoja ataachwa. Hii ni mambo ambayo yatakayokuja. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa na ni vizuri kuwa tayari, kwa sababu ile siku imekaribia sana.
Ndiyo Mungu anasema ya kwamba tukaweze kujiandaa, kwa sababu unyakuzi utakuja. Yesu anarudi. Ndiyo Mungu anasema ya kwamba hiyo siku iko imekaribia na wengi wataachwa. Na ndiyo Mungu anasema, ukisoma pale 20 pale Mathayo, ukisoma pale Mathayo 24:37, nayo inasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hebu sikia ya kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Yesu Kristo. Siku ya Nuhu kulikuwaje? Watu walikuwa wanaambiwa, ingieni katika safina, ingieni katika safina, lakini watu wakaona ya kwamba ni kama ni uongo, hawakuwa wamejiandaa, na wale wote ambao hawakuingia waliachwa. Ni kama siku hiyo tu, hata dakika hii ni hivyo hivyo. Neno linasema, kwa maana kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Yesu. Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, yaani kabla ya maji kunyesha, watu walivyokuwa wakila na kukunywa, wakioa na kuolewa, hata siku Nuhu aliingia Nuhu katika safina, na hawakutambua hata gharika ikajaa, maji yakaja ikawashukua wote. Ndivyo kutakuwa kuja kwake Yesu. Sikia ya ndugu mpendwa, ya kwamba kabla gharika ijakuja, kabla maji haijaingia kwa safina, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Watu walikuwa wanaendelea katika shughuli zao. Ghafla watu walikuwa wanaendelea katika shughuli zao kama vile watu huwa wanaendelea siku ya leo shughuli zao. Itakuwa ni siku kama siku zile zingine, wakati watu wanafanya kazi zao, wakati watu wanaoa na kuolewa, wakati watu wanakula na kukunywa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Itakuwa siku kama zile zingine. Hiyo siku utakuwa umeamuka kama siku zile zingine, na utakuwa umejiandaa kama siku zile zingine. Lakini Yesu atarudi na unyakuzi utafanyika ile siku ambayo hautakuwa ukijua, kama vile vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Hawakuijua siku, waliendelea katika shughuli, na hivyo hivyo mvua ikawanyeshea na wengi wakakufia nje. Ndivyo neno linasema hata sasa, kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, kabla gharika haijakuja, kabla ya maji hajakuja, watu walikuwa wanaoa wakiolewa, watu walikuwa tu wanafanya biashara zao, hata wengine wakikunywa na kukula, hawakujua siku ilipokuja. Neno linasema wakati ule ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atanyakuliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atanyakuliwa na mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamujui siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Sikia ya kwamba wanawake wawili wako kwa shamba, mmoja ananyakuliwa, mmoja anaachwa. Yaani itakuwa ni siku tu Kama siku zile zingine ambayo watu wanafanya tu kazi. Watu tu watakuwa wakifanya kazi zao. Wanaume wawili na wao ndio hao, nao wameenda kwa kazi. Mmoja wao amenyakuliwa, mwingine ameachwa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati huo. Lakini neno linasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana. Na hivyo hivyo ndio inasema, lakini mfahamu neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile siku mwizi atakayekuja, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi iweni tayari, kwa kuwa saa msiodhani Bwana Yesu atarudi. Hebu sikia ya kwamba kama vile kama mwizi, kama mwenye nyumba angejua ile siku mwizi atakuja, huyo mwizi huyo mwenye nyumba angelala akiwa ako macho akigojea huyo mwizi. Lakini sasa hakuna mtu anajua ile siku mwizi huwa anakuja. In fact huwa anakuja kwanza ile siku ambayo hamukufunga mlango, ile siku ambayo mlikuwa na usingizi mwingi sana. Nayo Yesu anasema nanyi iweni tayari, kwa kuwa mjui saa ambayo Yesu atakayorudi. Na kwa hiyo anasema tuwe tayari, maana hatujui ile saa Yesu atakuwa akirudi. Ndugu, hawezi kuwa tayari kama haujaokoka. Hawezi kuwa tayari kwa sababu ya kurudi kwa Yesu. Hawezi kuwa tayari kama bado haujaachana na njia mbaya. Hawezi kuwa tayari Yesu akirudi kama haujaachana na uongo. Hauko tayari. Kama bado unatembea katika mwili na matendo yake, hauko tayari. Kama bado unasengenya, bado unatukanana, bado unafanya mambo ya kiburi na ulevi, hauko tayari Yesu akikuja. Hauko tayari, utaachwa. Utaachwa hata kama uko kanisani, hata kama wewe ni mhubiri, kama njia zako haziko sawa, hauko tayari Yesu akirudi. Na kutakuwa na aibu kwa wale watakaoachwa. Kwa sababu, kwa nini utaachwa? Kwa sababu ya mambo kidogo. Haifai ya kwamba uwe kanisani, haifai ya kwamba useme ulikuwa umeokoka, lakini Yesu akirudi wewe utaachwa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, maana unajulikana ati vile ambavyo ulikuwa mtu wa kanisa, lakini Yesu akikuja aseme hakujui kwa sababu ya matendo yako, njia zako hazikuwa sawa, ulikuwa unajificha ficha katika matendo mabaya na dhambi. Ndugu mpendwa, iweni tayari, kwa sababu Yesu anarudi wakati ambapo hatujui. Unaweza kuamuka ukose kurudi, unaweza kuwa barabarani ukose kurudi, unaweza kuwa kwa kazi, hiyo tarumbeta ipigwe. Ndugu mpendwa, unafaa kujiandaa, maana na anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Maana itakuwa ni siku kama zile siku zingine ambazo tunaishi kama siku ya leo. Hakuna ishara kubwa ambayo itasema ati hiyo siku imefika. Hakuna ishara, ni kwamba watu watakuwa wakifanya tu kama mambo ya ulimwengu, kama vile wakati wa Nuhu ilivyokuwa. Watu watakuwa katika shughuli za kila siku na masumbufu ya siku ya leo. Na ndiyo Mungu anasema katika maandiko ya kwamba jiangalieni, musije mukalemewa na ulafi wa dunia hii na masumbufu ya dunia hii. Hiyo siku isiwapite, kwa sababu watu wameelemewa na wamefungwa na kukunywa na kukula na pate after pate, na wengine wameshikwa na masumbufu ya dunia hii. Hiyo siku itakuja ukiwa katika hizo shughuli, ukiwa katika hayo mambo, na utajua hiyo siku. Hiyo Mungu anasema ukaweza kujiandaa, kwa sababu hilo siku ya Yesu kurudi imekaribia. Yesu anarudi. Wale waliokufa katika Yesu watafufuka, na wale walio hai walio katika Kristo watanyakuliwa, na tutamlaki Yesu kule mawinguni. Hiyo ndiyo habari njema. Hiyo ndiyo habari njema katika Yesu, ya kwamba wakati utakuja, wakati ambapo Yesu atawakujia watu ambao walimchagua, ambao walijitenga na dunia, na watapumzishwa katika mambo ya ulimwengu huyu. Hebu sikia neno linasema ya kwamba katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho 15, hiyo siku ya Yesu kurudi iko na iko karibu. Kuna watu ambao huwa hawaamini ya kwamba wataacha dunia, lakini nikuambie, hii dunia lazima tutaiacha. Usije ukadanganywa ati hii dunia hutaitoka, ati utarithi dunia hii. Pana, hii dunia utaitoka, urithi wake ni wa muda, halafu utaiacha. Na hii dunia hatuwezi kukaa milele na milele. Kuna watu hata hawaamini ya kwamba Yesu atarudi wakati mmoja, na mumeokoka, lakini hamuna tumaini la kurudi kwa Yesu. Hiyo ni hatari sana. Vile watu wanaishi ni kama Yesu hatarudi. Lakini nimekuja kukukumbusha ya kwamba Yesu atarudi na wafu watafufuka, na walio katika Yesu watanyakuliwa. Upende usipende, hiyo siku itakuja na hakuna mtu ambaye ataizuilia. Neno inasema hata walio hai hawataweza kuizuilia, wanasayansi hawataweza kuizuilia, hawataweza kuzuilia kurudi kwake Yesu. Hakuna. Maana hiyo siku ndiyo siku kuu ambayo kila kiumbe inangoja. Hebu sikia Wakorintho 15, Wakorintho wa kwanza 15 53 na 2 nasema, kwa dakika moja, angalieni 51, angalieni, nawaambia ninyi, namwambia siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Sikia, Sio wote watakao kufa, lakini wengine watabadilika. 13 na 4 na 2 inasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilishwa miili. Hebu sikia ya kwamba kwa maana kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho italia, wafu watafufuka. Sikia, wafu watafufuka. Hivyo ndivyo neno linasema ya kwamba hiyo siku itakuja, na ndiyo maana Mungu anataka watu wake wakaweze kujiandaa kwa sababu hiyo hiyo siku. Maandiko inasema wakati mtaona dunia inakaa kama wakati wa Sodoma na Gomora, basi mjue mumekaribia katika siku ambazo ni za mwisho. Basi mjue mumekaribia katika kurudi kwa Yesu. Dunia hii iko kama Sodoma na Gomora. Kukicha hata kukipambanua, tunasikia matendo maovu, watu wanauana, matendo ya ushoga, matendo ya ushetani. Yaani kumekuwa kama Sodoma na Gomora, watu wamemwaga na damu. Ulisikia mume anakatakata familia yake, anakatakata mama na anakatakata watoto. Matendo ya uovu, ya chukizo, ya aibu. Neno linasema nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda. Ati mtu anapenda, anaua kwa sababu ya chakula, sahani moja ya chakula anaua, anaua hata watoto kwa sababu chakula imekuliwa. Neno linasema watu nyakati za mwisho watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda tumbo zao, watu wasiokuwa na huruma, watu wasiokuwa na upendo, watu wajeuri, watu ambao wanachukia ukweli, watu wanapenda anasa. Hizo ni ishara za nyakati za mwisho, jinsi ambavyo watu watakuwa wakaidi, watu watakuwa wenye kupenda pesa, ya kwamba hawajali ati ni pesa gani, ati ni kazi gani. Tena wanasema ati kazi ni kazi. Sasa mtu akipata kazi, ati hata kama ni ya kuua, anaua, ati juu kazi ni kazi. Watu wamependa pesa wakakosa kumuogopa Mungu. Wengine wanafanya kazi ya ukahaba, wakisema kazi ni kazi, wanajiuza miili yao. Neno linasema kama vile ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa hata kurudi kwa Bwana Yesu. Ishara na dalili zinaoneshana waziwazi ya kwamba Yesu ako karibu kurudi, na ndiyo Mungu anasema uweze kujiandaa na uweze kuwa tayari kwa sababu ya kurudi kwa Bwana Yesu, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Nuhu. Watu waliendelea na shughuli zao, wengine walikuwa wanahubiriwa na Nuhu kila usiku, kila jioni, kila asubuhi wanahubiriwa, wanasema tu hiyo ni hadithi, hiyo ni hadithi, hiyo ni story. Lakini wakati ulifika, neno la Mungu haliwezi akukosa kutimia. Andiko lote lililo neno ni pumzi ya Mungu, na andiko lote lazima litatimia. Hiyo siku Lazima itakuja. Ndiyo maana ni vizuri kuwa tayari, maana watu wengi hawayuko tayari. Hata wahubiri wengi, hata makanisa mengi haiko tayari kwa sababu ya kurudi kwa Yesu. Watu hawayuko tayari. Wahubiri hawaandai kanisa, hawahubiri watu jinsi ya kuwa tayari, hawahubiri. Kanisa mingi haziko tayari. Yesu akirudi, wengi watakuja kuachwa. Kama vile ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa hata wakati huu. Wacha tusome Mathayo 24:37 inasema hivi: kwa maana inasema hivi, tusikie. Ni Mathayo, utasikia ya kwamba vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyokuweko wakati Yesu atakuwa akirudi. Na Yesu akapeana mithali moja, akasema kuhusu ufalme wa mbinguni ya kwamba kulikuwa na wanawali 10, wasichana wale 10, na watano walikuwa ni wenye hekima na watano walikuwa hawana hekima, yaani wanaitwa wasichana ama mabikira wapumbavu, yaani hawakuwa na hekima. Neno linasema ya kwamba na hao ambao hawakuwa na hekima walikuwa wanaitwa wapumbavu. Lakini neno linasema hivi katika kitabu cha Mathayo 25, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofananishwa na wanawali 10, wasichana 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa pumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa pumbavu walizitoa taa zao wazitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara, wenye hekima walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala. Hati wakati bwana harusi alikaribia, wote ni kulala walilala, wakasinzia, kama vile ambavyo watu wengi wamelala, wamesinzia, wamelala katika imani, wamelala katika mambo ya Mungu. Wengi wamesinzia. Ati Yesu akirudi, wengi wamelala, watu wamesinzia. Neno linasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, na haya, bwana harusi tokeni, mwende kumlaki. Na usiku wa manane wakiwa wamelala, wakasikia sauti ya kwamba bwana harusi anakuja, watoke waende wamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye hekima, wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wale wanauza maduka mkajinunulia yenu. Na hao walipokuwa wakienda kununua mafuta, bwana harusi akaja. Waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Sikia, wale walipokwenda kununua mafuta, Bi harusi akakuja na wakaingia, wale walikuwa na mafuta wakaingia, na mlango ukafungwa. Na Yesu akasema ya kwamba hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku ile Yesu atakuja. Na wengi wale walikuweko hawakuwa tayari, wote waliachwa na mlango ulifungwa. Nanyi iweni tayari kama vile wale walikuwa tayari na mafuta yao. Iweni tayari, maana watu wengi hawana mafuta. Mafuta iliisha, mafuta ya Roho, Roho Mtakatifu alienda. Mafuta ya utakatifu hawana, mafuta ya ukweli haiko. Sasa wakati ambapo Yesu atarudi, wengi wataanza kuenda kuuliza, lakini itakuwa umechelewa. Weka, jaza taa yako mafuta, maana Yesu atarudi. Jaza taa yako mafuta, usije ukaachwa, maana utaachwa kama hauko tayari. Neno limetuambia ya kwamba wale wote walikuwa tayari wakanyakuliwa na wakaenda na Bwana, na mlango ukafungwa. Kuna siku moja ambayo mlango utafungwa. Wewe ambao hauko tayari, dakika hii ndiyo saa ya kuwa tayari. Wewe ambao haujaokoka, hii dakika ndiyo siku yako ya kuokoka. Wewe ambao haujatubu na kuachana na dhambi, huu wakati ndio wako wa kuachana na dhambi na kutubu. Wewe ambaye haujarudisha zile vitu ambazo uliiba, huu ndio wakati wa kurudisha kile uliiba, maana hiyo siku ikikuja hautanyakuliwa, utaachwa, kwa sababu hakuna wezi na wakora watakaorithi ufalme wa mbinguni. Washerati hawataurithi ufalme wa mbinguni, walevi hawataurithi ufalme wa mbinguni, waongo, waabudu wa sanamu, wao wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Huu ndio wakati wa kujiandaa, maana Yesu amekaribia kurudi. Jaza taa yako mafuta, uwe tayari, Yesu akija unyakuliwe. Samehea wale ambao mumekosana na wao. Lipa deni ambayo ulichukua na hujalipa. Wewe unasema tu utalipa, uko na pesa lakini haulipi. Wakati Yesu atarudi utaachwa, kwa sababu Mungu akiangalia roho yako anaona uko na ukora, anaona uko na ukora, maana uko na pesa lakini haulipi. Yesu akirudi hautanyakuliwa, utaachwa, maana wewe ni mnyang'anyi, unanyang'anya kwa sababu uko na pesa, na ukipata pesa haulipi. Lipa deni, lipa deni ya wanadamu, maana kuna mambo itakushika, kuna mambo itakuzuilia kunyakuliwa na Yesu. Ukiwa katika usherati unajizuilia, hautanyakuliwa, utaachwa na Yesu. Ukiwa kwa pornography utaachwa na Yesu. Toka kwa pornography, toka kwa masturbation, maana utaachwa na Yesu. Toka kwa dhambi, kwa jumla, toka kwa dhambi kama hutaki kuachwa na Yesu, maana ile siku imekaribia. Na neno linasema hao walikuwa tayari hao walikuwa tayari wakanyakuliwa, wakaenda na bwana harusi, na mlango ukafungwa. Nao walio tayari wakaingia pamoja na harusini, na mlango ukafungwa. Ni wewe uwe tayari, ni wewe uwe tayari, kwa sababu Yesu akirudi, kama hauko tayari au bado unajiandaa, wewe hautanyakuliwa. Mungu anataka watu ambao wamekwisha kujiandaa, sio watu bado wanajiandaa. Watu wamekwisha kujiandaa.
Yaani watu wamemaliza kujiandaa, ati uko tayari sasa, kile unamgoja ni Yesu. Kanisa jiandaeni, walokole jiandaeni, waamini jiandaeni, wasafiri jiandaeni, maana Yesu anarudi na hiyo siku imekaribia. Haleluya! Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha Mathayo pale 12, usikie vile neno linasema, kwa sababu kuna siku itakuja na hiyo siku imekaribia, ambayo watu wengi hawapendi kuisikia, na ndiyo siku ya kurudi kwa Yesu, na hiyo siku iko karibu. Bila shaka wengi hawapendi kusikia hiyo mambo, lakini hiyo siku lazima itakuja. Upende usipende, usikie usisikie, hiyo siku itakuja. Kwa hiyo ile inafaa ni kujiandaa, kwa sababu Yesu anarudi. 12 Luka 12:35 inasema hivi: viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Sikia, ati muwe tayari, mufunge mishipi yenu na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha mlango wamfungulie. Nayo inasema ya kwamba hivyo hivyo muwe tayari, muwe kama msafiri, muwe kama mtu ambaye anaenda safari, vile huwa analala akiwa amejiandaa. Mtu akiwa anaenda safari huwa anajiandaa, huwa anachukua nguo zake anaziweka vizuri, anajiandaa, maana anaenda safari. Hivyo ndivyo neno linasema, nanyi kwa sababu mnaenda safari ambayo hii safari hamutarudi, basi iweni siku zote mmejiandaa. Mujiandae, pack, mujiandae, weka maisha yako vizuri. Mzee, weka maisha yako vizuri. Wewe mama, weka maisha yako vizuri. Wewe msichana, weka maisha yako vizuri. Kuwa tayari, maana unaweza enda ukose kurudi. Kuwa tayari kama mtu anaenda safari, ili ile siku usije ukaibika. Kama mtu anaenda safari vile anajiandaa, nawe kuwa tayari, kwa sababu uko katika safari ya kuenda mbinguni. Ukiwa umejiandaa maisha yako, roho yako, tengeneza maisha yako, kuwa na amani na watu, wachana na mambo ambayo ni mabaya. Okoka, batizwa, tafuta Mungu, na ndio ukaweza kunyakuliwa, kwa sababu neno linasema sio wote wale wote wamuitao Bwana watakaonyakuliwa, bali ni wale wanatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo iweni watu wa kutenda mapenzi ya Mungu na kufanya kama vile ambavyo Mungu huwa anataka. Iweni tayari, taa zenyu acha ziwe na mafuta, maana Yesu anarudi na wafu watafufuka. Mambo ya ulimwengu huu yatakuja kuisha. Kwa hivyo unapoendelea katika kazi yako, biashara yako, wewe fanya ukiwa umeogopa Mungu. Fanya hayo mambo yote ukiwa umeogopa Mungu, kwa sababu haujui ile siku. Ukiwa kwa shamba, Ukiwa kufanya mambo yako, kuwa umejiandaa. Ukiwa safarini, kuwa umejiandaa, kwa sababu Yesu anarudi na tarumbeta inaweza kupulizwa, na ni wale waliojiandaa watakaonyakuliwa, watakaookolewa. Kama hujajiandaa, hujaokoka, hujabatizwa, haukai maisha matakatifu, hautanyakuliwa, utaachwa, na kutakuwa na kilio na kusaga meno kwa wale wote walioachwa. Maana ukiachwa utapambana na mpinga Kristo na alama ya shetani, na wachache ndio watakaweza kusimama wakati wa mpinga Kristo. Kwa hivyo wokovu ni sasa, wa kuokoka aokoke, maana kesho haijulikani vizuri. Kesho haujaahidiwa, leo ndio umeahidiwa ati unaweza kuokoka na kubadilika. Kesho haujaahidiwa na haujui mambo ya kesho. Mwaka unaokuja haujui, lakini leo hii ndio unajua. Jipeane kwa Mungu ndio uokolewe katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua na tunakutukuza. Tunasema ni asante kwa sababu ya rehema zako na upendo. Ni asante maana umetunenea katika maandiko. Bwana umetunenea leo hii. Jehova, tusaidie kuwa tayari kwa sababu ya kurudi kwako Yesu. Saidia watu wako kuwa mafuta yao ikiwa imejaa katika jina la Yesu. Wale wameanguka, naomba neema ya kuamka na kuokoka tena katika jina la Yesu. Wale ambao wako katika dhambi, wape nguvu na shauri ya kuachana na dhambi katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wasaidie watu wako kuachana na mambo ya ulimwengu ambayo haikufurahishi. Wape neema na nguvu ya kushinda ulimwengu huu katika jina la Yesu. Ewe Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, ni wewe tunatukuza, ni wewe tunainua, ni wewe tunasema hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Yesu tunasalimisha hii siku ya leo mikononi mwako na naibarikisha katika jina la Yesu. Nikiomba Baba, watu wako walinde waendapo, waondokapo, wafanyapo kazi zao. Baba, kuwa pamoja na wao, neema yako iwaongoze katika jina la Yesu. Wale wagonjwa ukawaponye, wale wamefungwa wakufunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana ni asante. Wale wanatafuta uwape Bwana na ukaweza kuwakidhi mahitaji yao katika jina la Yesu. Ni asante Bwana Mungu wangu, wewe Mungu wa Israeli, wewe Mungu wa Abrahamu, wewe Mungu uliyeumba mbingu na dunia, tunakuabudu na kukuinua kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen, amen.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman ATV official channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.